Unaifahamu gari iliyoua watu wengi zaidi duniani? Kama jibu ni ndio, basi endelea kuungana nasi Makala Point, tuendelee kukusimulia zaidi kuhusu utamu wa makala hii, na kama jibu ni hapana, basi ungana nami Adela Moses wa Makala Point tukusimulie kwa kina namna gari hili la ajabu lilivyosababisha vifo kwa watu wengi. Unaambiwa polisi wa mji wa Old Orchard, Chicago, US walinunua gari hii mwanzoni mwa miaka ya 1980 na kabla baadaye kumuuzia mwanaume mmoja kwa matumizi binafsi baada ya kuona wameanza kutoielewa gari hiyo. Askari watatu walikufa kimaajabu ajabu baada tu ya kuliendesha kwa siku kadhaa. Inaelezwa kwa jumla ya askari watatu waliowahi kuliendesha gari hili walijua wenyewe baada ya kuzimaliza familia zao kwanza. Yaani, kila askari alikuwa anaua familia yake yote kisha na yeye anajiua. Kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990, viongozi wa makanisa mbalimbali walijitolea mara kadhaa kuliombea gari hili. Ajabu ni kwamba wote walikuwa wanakufa kwa vifo vinavyotokana na ajali siku chache tu baada ya kila mmoja kuliombea. Gari hili linaitwa Golden Eagle Car. Hadi mwaka 2006 mmiliki wa gari hili alikuwa anaitwa Wendy Allen, lakini huyu naye alikiri kuwa gari hiyo haitumii mara kwa mara kwa sababu ya mambo yasiyo ya kawaida anayokutana nayo. Mara milango ya gari inajifungua yenyewe anapokuwa barabarani na kadhalika. Taarifa zilisema kuwa Allen alikuwa hajapata madhara makubwa kama walioyapata watu wa nyuma waliowahi kuimiliki gari hiyo. Na hadi mwaka huo wa 2006 kulikuwa na vifo vya ajabu 32 vilivyotokana na ajali hiyo, japo idadi ilisemwa kuwa ilikuwa kubwa zaidi. Vifo vya mmoja kwa mmoja vilikuwa 14, na mwaka 2008 kuna mtoto mmoja ilimgusa tu gari hii. Majuma machache baadaye aliua familia yake yote mpaka mbwa, akachoma moto nyumba kisha kujiua na yeye. Gari hili pia limewahi kusababisha vifo vya watu 18 katika ajali iliyokuwa ndogo tu. Lakini mwaka 2010 kundi la watu wa kanisa walienda kinyemela katika nyumba ya Allen na kulibondabonda gari hilo vipande vipande, wakavitupa sehemu tofauti tofauti. Lakini nao siku chache baadaye gari lilikutwa liko barabarani, dereva akiwa ni Allen kama kawaida. Watu walianza kuhisi kuwa Allen ni mchawi, japo yeye kukataa tuhuma hizo. Ninasema ni gari tu limepitishwa katika maisha yangu, na watu wanaongea sana juu ya matukio yanayotokea kuhusiana na gari yangu. Angalia familia yangu, tuko sawa, sio? Kama gari inaua, iweje familia yangu kila mmoja hafi? Hiyo ndo gari inayoitwa Golden Eagle Car, gari yenye maajabu zaidi duniani. Na hii ni